Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo wa Kenyan Media. Ninawasalimu by the way, hamjambo. Tusalimiane, ni vizuri kujuliana hali kabla sijaweza kuwapasha yale ambayo yametendeka. Nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa maana kwa maisha yangu, kwa sababu ya bila nyinyi singekuwa nimefika mahala ambapo nilipo. Asante sana kwa support ya 94,000 subscribers. Please like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. So ladies and gentlemen, kuna jambo fulani ambalo nimeweza kuliona kwenye mitandao ya kijamii linahusiana na kuondolewa mamlakani kwake Rigathi Gachagua, na hili jambo linazungumziwa na mtu wa karibu sana na Rais William Ruto, Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi. You know, when I'm speaking about Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi, yeye ni mtu wa karibu wake Rais William Ruto. Ni kana kwamba kusema sasa Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah ni watu wa karibu sana wake Rais William Ruto. The same as Ahmed Nasir Abdullahi, Senior Counsel, ni mtu wa cycle ya William Ruto. He can advise William Ruto. So, kuna kitu ambacho nimeweza kukiona akizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuondolewa mamlakani kwake Rigathi Gachagua, kuhusiana na endapo Rigathi Gachagua atapata haki kutoka mahakamani. Ahmed Nasir amesema kwamba tayari State House imepanga kwamba watamwapisha Kithure Kindiki, na tayari State House imeweza kupanga kwamba Rigathi Gachagua atakuja kupata haki kutoka mahakamani na Rigathi Gachagua atashinda kesi zote. Lakini kipindi ambapo Gachagua atakuja kushinda hizo kesi, Gachagua atapata kwamba Kindiki ashakwisha ingia mamlakani na Rigathi Gachagua hataweza kurejeshwa mamlakani kama naibu rais, bali itabidi aweze kujiondoa kwa sababu sasa atakuwa huru kugombea kiti, aweze kujiondoa angojee mwaka 2027. So hichi ni kitu ambacho kimeweza kupangwa na ujumbe huu ukatolewa naye Ahmed Nasir Abdullahi. So pamekuwepo na mazungumzo baina ya mawakili wawili, Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi naye Senior Counsel Willis Otieno. Na nielewe wapenzi watazamaji. So ningeomba kwanza tuweze kupitia chapisho lake Ahmed Nasir Abdullahi Senior Counsel, tuone jinsi ambavyo anazungumza. Senior Counsel Ahmed Nasir kwa ujumbe ambao unauona hapa akasema hivi: the conservatory order will be discharged by the three judge bench latest by next week, if not by Friday. Number two, Professor Kithure Kindiki will be sworn in as Deputy President. Number three, both the High Court and the Court of Appeal will quash the impeachment of Honorable Rigathi Gachagua on the ground that he was denied the right to be heard during the Senate trial as he was sick. Both courts will order his immediate reinstatement. Number four, the Supreme Court deploying Juris Pesa will hold the fine. Gachagua was denied the right to hearing, but he cannot be reinstated as Professor Kindiki is in office. Number five, somewhere in between, don't rule an out-of-court statement Somewhere Gachagua's impeachment is set aside and he agrees to go back to Mathira to fight another day. So huyo ni Ahmed Nasir Abdullahi, mtu wa karibu wa William Ruto. So hichi kitu ambacho Ahmed Nasir ana post, haki ya Mungu hivi, trust me, hichi kitu ambacho Ahmed Nasir ana post ni kitu ambacho wamekwisha zungumza na William Ruto. Ni kana kwamba Oscar Sudi aweza kuchapisha kitu kwenye mitandao ya kijamii. Hicho ni kitu ambacho wamezungumza na William Ruto, wamemaliza. So you should take serious this thing. Sijui kama hautaweza kuamini hichi kitu, utaamini nini? Number one, atatuambia kwamba kuna conservatory order ambayo iliweza kutolewa last week ya kuzuia Kindiki asiingie afisini. Inaweza ikatolewa wakati wowote, siku ya Ijumaa ama wiki ijayo ama siku ya Alhamisi usiku, ili kuweza kuruhusu Kindiki aapishwe, na Kindiki ataapishwa kama naibu rais wa Kenya. Kutoka hapo kesi ya Rigathi Gachagua itaendelea, na mwishowe mahakama kuu na mahakama ya rufaa, nikimaanisha High Court na Court of Appeal, wataweza kuamua kwamba Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani bila ya kusikilizwa, kitu ambacho ni kinyume na katiba. Kwa hivyo waagize arejeshwe mamlakani, na serikali itakimbia kwenye mahakama ya juu Supreme Court kujaribu kuzuia hilo, na Supreme Court nayo itaamua kwamba Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani bila ya kufuata sheria, bila ya kufuata kitu ambacho kinaitwa katiba, kwa sababu hakuweza kusikilizwa na alikuwa mgonjwa. Na nielewa wapenzi watazamaji. Then kutoka hapo wataamua kwamba Gachagua aweze kurejeshwa mamlakani, hiyo ni Supreme Court. But Gachagua hataweza kuingia kwa sababu Kindiki atakuwa afisini. Kutoka hapo Gachagua ataamua sasa hawezi akashindana na serikali kwa sababu Kindiki atakuwa afisini. Gachagua aamue asolve hayo mambo nje ya koti, aende azungumze na wazee kutoka Kalenjin Land, aende azungumze na wazee kutoka upande wa Gema Community, yani Mount Kenya, wamshauri aamue kujiondoa, angoje 2027 kwa sababu wakati huo atakuwa huru wa kuweza kugombea. Huyo ni Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi ndiye ameweza kuchapisha hilo, wapenzi watazamaji. So kutoka hapo, ladies and gentlemen, kuna Senior Counsel Willis Evans Otieno akakuja akamuuliza maswali hivi Ahmed Nasir Abdullahi, can a bench override conservatory orders previously issued if the merits of the case have not yet been fully considered? Can Professor Kithure Kindiki swearing in be valid if the courts have not yet settled the legality of Honorable Gachagua's impeachment? What will be the constitutional implications if Kindiki assumes office and Gachagua is reinstated? Would Gachagua's right to be heard be enough to quash the impeachment if the Senate followed due process? Is an out of the court settlement legally valid in a case involving public office, and how will it be implemented? What are the implications of such settlement for the constitutional right to hold public office and for the electorate representation? Alafu Ahmed Nasir akajibu yes, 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 yes. Yaani kumaanisha kwamba walishajua kitu ambacho wanakizungumza na amekwisha kubali. Willis Otieno Senior Counsel anamuuliza hivi, hii kamati ya benchi la majaji watatu ambalo liliweza kuchaguliwa naye Deputy Chief Justice Philomena Mwilu linaweza likaondoa hiyo conservatory order bila ya kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua ambayo Gachagua aliweza kusema kwamba aliondolewa mamlakani bila ya kusikilizwa? Ahmed Nasir akasema yes, kwa sababu ni kitu ambacho wanajua kwamba wamekwisha ongana. Alafu Willis Otieno akaweza kuuliza hivi, kuapishwa kwake Kithure Kindiki kuingia afisini kunaweza kukawa sawa kikatiba ikizingatiwa kwamba Gachagua kesi yake haijaweza kusikilizwa na kuisha? Ahmed Nasir, kwa sababu wanajua wamekwisha onga majaji ili benchi la majaji watatu ambalo Gachagua ameweza kusema kwamba hana imani nalo, akasema yes yes, kwa sababu wanajua kwamba pesa zimekwisha tembea. Alafu akamuuliza hivi, Kindiki atakuwa amevunja sheria gani kuingia afisini alafu na Rigathi Gachagua naye arejeshwe? Hiyo kitu tutakuwa na kitu ambacho kinaitwa constitutional crisis, tutakuwa na deputy president wawili. Alafu tena akamuuliza hivi, haya mambo ambayo unatuambia eti kwamba Gachagua atarejeshwa mamlakani kwa kile ambacho wanasema eti kwamba hakuweza kusikilizwa, hiyo itaweza kutosha mboga kweli kusema kwamba sasa Gachagua aweze kurejeshwa mamlakani endapo Senate iliweza kufuata sheria na kufuata taratibu ambazo zinahitajika? Mtu ambaye anaitwa Ahmed Nasir Abdullahi akaitika yes, yes, yes. Alafu akamuuliza hivi, hii ni nini ambayo unatuambia eti kwamba waende waketi nje, out of the court, waende waketi sasa nje ya mahakama wasungumze, out of the court, yani kando na mahakama waende wasungumze. Hiyo itasaidia kivipi kwa mtu ambaye aliweza kuchaguliwa na wananchi? So ladies and gentlemen, haya ni mambo ambayo Senior Counsel Ahmed Nasir wamekwisha panga na William Ruto, na William Ruto amekwisha kubali kwamba walimuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwa njia ambazo hazihitajiki, lakini wanalazimisha aweze kuondolewa, wanalazimisha conservatory order iweze kuondolewa ili waweze kumwapisha Kindiki, kwa sababu wanajua kwamba mwishowe Gachagua atashinda hii kesi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Unanielewa? But sometimes huwa nashangaa na Ahmed Nasir Abdullahi anafichua siri ya William Ruto, ndio hatujakataa, but kipindi ambapo senior counsels wengine wako mahakamani kujaribu kutetea Gachagua, kujaribu kutetea serikali, yeye yuko online kuposti vitu. Angalia Senior Counsel Paul Muite, Senior Counsel Khaminwa yuko mahakamani anatetea watu, anatetea Gachagua. Ha? Wote wako mahakamani. Senior Counsel John Khaminwa, a 86 year old man, yuko mahakamani anatetea, anajaribu kutetea constitution, but Ahmed Nasir Abdullahi yeye yuko online anabweka na kuexpose yale ambayo ameweza kuzungumza na William Ruto. In short, ladies and gentlemen, Gachagua hakukosa, ila ni vile hawakukuwa wanamtaka, and that is why wamekwisha jua kwamba Gachagua ataenda kushinda kesi hii, lakini wanataka kwanza ili benchi la majaji watatu liweze kuondoa ile conservatory order ambayo iliweza kuwekwa, wamwapishe Kindiki. So hichi ni kitu ambacho kimeweza kupangwa kwamba Kindiki ataapishwa na ataenda kuzuia Rigathi Gachagua asirejee mamlakani. This is a constitutional crisis. Hii ni kuharibu constitutional. Hii ni kuharibu katiba ya Kenya. I don't know what is your take. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na haya mambo ambayo Ahmed Nasir Abdullahi ameweza kuyazungumza. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. God bless you. Tafadhali usikose kupiga subscription, ninakuomba tupatane kwa kadi ijayo.